Yes, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya ushindi mwingine wa Young Africans wa 5G, ikiwa huu ni ushindi wa 8 Young Africans wakitoa dozi ya goli 5 katika mechi ambazo wamecheza kwenye mashindano yote, ikiwa Tanzania bara kwenye mashindano ya CAF Champions League, lakini pia kwenye Azam Sports Federation Cup, ukijumlisha michezo ambayo wameshinda goli 5 basi imefika michezo 8, lakini hutaacha kuwataja Simba Sports Club ambao pia wamepigwa goli 5 na Young Africans. Leo Ihefu ni kama alienda kunyweshwa kikombe kile kile ambacho wamekunywa KMC, wamekunywa JKT, wamekitumia Asas Djibouti, wamekitumia pia na Simba Sports Club. Baada ya ushindi wa magoli 5-0, mzee wa Kalio Oscar Oscar anasema tuliofungwa goli 5 na Young Africans, kesho tukutane BRELA kusajili chama chetu binafsi. Baada ya goli 5, mzee wa Kalio anasema wale wote waliofungwa goli 5 wakutane wakasajili chama chao binafsi. Wapi wanakutana? Wanakutana BRELA, na timu sio ukoo. Wacha nifanye maamuzi ya kuondoka Simba Sports rasmi. Anasema yeye alikuwa ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club baada ya ushindi wa leo Young Africans mbele ya Ihefu ambao walitamatisha unbeaten run kwa msimu uliopita. Anatangaza rasmi kuondoka, huku pia akiwaita wale wote ambao walifungwa goli 5 na Yanga waende wakaanzishe chama chao. Je, we kama mdau wa soka Tanzania unazichukulia vipi hizi kauli za mchambuzi wa soka Tanzania? Hapa kuna tija, hapa kuna uchambuzi, ama kuna ushabiki, au kuna kitu analenga kufikisha ujumbe kwa wale ambao hawapendi kusikia mafanikio ya timu pinzani? Weka maoni yako chini ya comment section. Asante na bye bye.